E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mazito, mambo ni ya moto sana, mambo ni mazito, mambo ni ya moto sana. Bado tuko hapa na Wema Sepetu pale nyumbani kama nilivyokuambia leo ni hakika. Unaona bwana, leo ni hakika, yani ni sherehe ambayo ni kwa ajili ya kumsomea dua mtoto huyu wa Wema Sepetu Ollie. Watu wamechanganyikiwa, wanaulizana kwamba mtoto ni Muislamu au Mkristo? Lakini unaambiwa kwa dini ya Kiislamu huyu mtoto kwa vile Wema Sepetu alikuwa hana ndoa, hajafunga ndoa, maana yake mtoto ni mali yake, mtoto ni wa kwake, mtoto ni wa mama. Wema Sepetu angelikuwa ameolewa, mtoto angelikuwa ni wa baba. Kwa hivyo yule mtoto bwana hana haki kwa baba, bali ana haki zake kwa mama. Ndio maana wameamua kumfanyia hii nini hakika pamoja na 40. Laiti kama mtoto angelikuwa angelikuwa labda Wema Sepetu angelikuwa sio Muislamu, basi hata 40 huenda asingefanyiwa, au sio? Sasa hapa kuna hizi video mbalimbali ambazo ni matukio ambayo yanaendelea pale nyumbani. Kama nilivyokuambia kwamba Wema Sepetu leo amechange mionekano mbalimbali. Tumeanza na ule muonekano kama biharusi fulani hivi anakuja na kataa, na huu ni muonekano wake wa pili katika hiyo hakika ya bebi wake Ollie. Huu ni muonekano wake wa pili. Hebu naambia hapo kwenye comment section, vipi unamuonaje? Unamuonaje mama Wema, eti unamuonaje mama Ollie? Unamuonaje mama Ollie? Hapa yuko na mama yake wanacheza na kufurahi na nini? Wanacheza na kufurahi na nini? Safi. Huyu anasema kwamba tarehe ilibadilika au mimi ndo sielewi. Huyu anasema kwamba we ndo huelewi. Ukumbini ni tarehe 23 Mai. Leo ni hakika. Huyu anasema nachoka mimi. Huyu anasema kwamba mume wangu tafuta hela, tutafanya kama Wema tu. Yaani uzuri ukilea kachanga mpaka kakikua, kanajua wewe ni mzazi wake kabisa. Sasa mfundisheni mtoto anavobebwa huyo, kwamba mfundisheni mtoto anavobebwa huyo sio manunu. Mungu huyu kuna muda anachekaga anatuona wanadamu. Da. Haya bwana. Haya bwana. So huyu hapa anasema aamini kama Wema Sepetu ule ni mtoto wake. Anasema mara wewe mfundisheni Wema Sepetu namna ya kumbeba mtoto huyo sio manunu, mara sijui nini nini. Haya, mambo mabaya tuna nini. Huyu anasema leo ni hakika 40 ni tarehe 23. Huyu anasema kwamba tutafuteni pesa jamani. Huyu anasema kwamba hii diko ni ya moto sana. Sio ile ya Bisandra kama kuzimu. Huyu akaja akasema kwamba aliyemwaga miba humu kwenye comment ni nani? Anasema mimi nimekuja peku. Huyu akaja akasema kudadeki vaa viatu sasa, watu wana hasira sana tena wanamwaga miba kuanzia mlangoni kabisa, sijui wengine tutapita wapi. Huyu anasema kwani leo jamani, kwani ni leo jamani 40 ya Wema Sepetu, ya mtoto wa Wema Sepetu. Wema hongera sana, leo ni hakika jamani. Mungu amuongezee furaha nyakati zote. Huyu anasema kumbe tayari 40, mbona kumekuwa kimya kimya sana mitandaoni. Huyu anasema hii sio 40 jamani, hii ni hakika. By the way, watu wanachanganya sana ile tukio, ni kama hawaelewi. Ni kama hawaelewi kwamba nini kinaendelea. So hapa anasema issue ya shehe na send off ya mtoto wa tajiri wa madini ndo ilizima hiyo 40 ya mtoto wa Wema Sepetu. So huyu hapa anamwambia kwamba 40 ya mtoto wa Wema Sepetu imekuwa kimya kimya kwa sababu ya Shehe Walid, lakini pia issue ya yule tajiri wa Katoro. Lakini hii ni hakika jamani. 40 ni tarehe 23. Huyu anasema kwamba mtume, huyu anasema 40 tayari jamani. Sio kweli. Huyu anasema jamani, mbona kumeandikwa kabisa kuwa ni hakika ama hamuelewi?
Huyu anasema ulidhani 40 ni miaka eh? Huyu anasema Shu Saluni alinifungua alikwamba alijifungua kabla ya Wema Sepetu, ameshafanya 40. Kwa nini useme ya Wema Sepetu haijafika? Huyu akaja akasema ile ni hakika jamani, sio 40. Huyu anasema kwamba huyu anasema tunaojua tarehe lazima tushangae, kajifungua tarehe 12, sio 40, ni hakika. Huyu anasema kwamba shughuli zimeanza, pendeza sana mama yake Oli. Huyu anasema mshikieni mtoto Wema, anasema acheze mziki kama mimi na damba la Dar es Salaam kama disco akicharuka hapo au basi. Sijui ana maana gani huyo, lakini anamaanisha kwamba mshikieni mtoto Wema Sepetu ili acheze mziki akicharuka hapo. Anasema kwamba huyo mtoto da maandika vitu vya hovyo sana, eti huyo mtoto au mdori. Watu wanaona mtoto ni mdogo sana, lakini wengine wanamlaumu kwamba Wema Sepetu inawezekana hali vya kutosha ili afanye mtoto anenepe, unajua zile kwamba muda wote uko na heka heka na nini. Kwa hivyo mtoto kupata muda wa kunyonya vizuri hana. Huyu anasema mama Wema anazeka. Huyu anasema huyu ndo mtoto alisema anasimama kwenye beseni anaruka, au kuna mwingine? Huyu akaja akasema ila wewe, kwa sababu kwamba watu mna maneno, kwa sababu kwamba mbona mdogo hivyo jamani, au hanyonyeshwi vizuri? Huyu anasema kamnyonyeshe wewe, sasa kwamba sina manyonyo bwana, kwa sababu kwamba kwa kulewa kule anamnyonyesha mtoto saa ngapi? Huyu hapa anasema eti Wema Sepetu analewa sana, kwa hivyo muda hata wa kumnyonyesha mtoto hana. Huku ziwa la kwamba huku ziwa la Isha Mashauzi siku ya hina ziwa la Zuchu. Anasema sante Wema Sepetu, changanya mpaka tuseme po. Ziwa maana gani huyo? Huyu anasema sikulaumu kwa kuwa wewe ni mwanaume na huenda mke wako hajazaa, ila nikwambie ziwa linabadilika mwonekano kulingana na bra uliovaa, na pia hujawahi kwamba na pia hajawahi kulionesha likiwa wazi, linakuwa kwenye nguo, unalisemaje hivyo? Sasa kwamba jamani, dada Wema asije kuangusha mtoto, amebebaje hivyo? Amebebaje hivyo?